Nitaondoka.
Wewe unasema hivyo kila siku, lakini wewe
Hodi hodi.
Karibu shehe.
Basi za siku.
Salamu ndugu yangu.
Bwana, nimefika kwenye muda mwafaka kweli.
Msamahani rafiki yangu. Ungenisubiri kidogo pale, tukimaliza kula ndo tutaendelea na mambo yetu mengine.
Bwana, na mimi nitatumia tu.
wewe si umefunga wewe?
Muda umeshaenea kwa kufuturu.
Sasa Pakistan, nikiangalia vizuri ni saa 7 bado mchana kabisa. Inakuwaje?
Sasa ndugu yangu Pascal, tuelewane, si ndio? Hivi M23 ambayo iko Goma na Bukavu, Ikinikuta hapa Baraka, inipige masasi nife na njaa. Na wakati chakula nimekiona, inabidi kwanza nile, alafu yengine naangalia mbele. Kwa sababu wange na kilima ndugu yangu, kupanda kilima na njaa na zinalialia hapa. Acha tu ndakula tu, msio na wasi. Si ndio?
Basi poa, haina shida. Karibu kwa chakula.
Tena chakula kimenona kweli.
Lakini shehe, bahati mbaya ni nyama nguruwe.
Astaghfirullah. Nyama nguruwe.
Pole sana ndugu yangu.
Nimepoa. Ndugu yangu usiwape shida. Mimi nitatumia tu. Nitatumia. Yaani siwape hata shida kidogo, mimi nitatumia. Nitatumia tu kwenye mchuzi tu, mchuzi tu na nakula. Mama unaonaje?
Kwa hiyo sipote si nyama nguruwe kishachangana.
Wewe unasahau mchuzi si ni maji ya bomba tu. Tena ukiangalia mzuri ndugu yangu. Inanona hii. Tena nguruwe za 2000 hizi. Hizi ni nguruwe za 2000.
Lakini shehe, kumbuka kuwa nyinyi Waislamu ndio mnaongea kuwa nyama nguruwe ni haramu.
Ndio. Sikia nikwambie. Hapo ndipo tunachanganya sisi. Nguruwe zilizolainiwa ni za Uarabuni, sio nguruwe za Kongo.
Kwa hiyo si kizazi kimoja.
Hapana, sio kizazi kimoja.
Ila
Ili ni kizazi kipya. Ile ilikuwa kizazi cha kale. Na ndio maana hizi ni nguruwe za 2000. Nguruwe za 2000 hizi.
Yaani nyinyi Waislamu nyinyi, yaani mna tabia
macha yale bwana.
Acha tu nikule tu.
hamna, wanaweza tu kupotosha tu watu.
Ni ile. Maana unaacha kusema bwana mimi sili tena kwani. Kama mmeshimanga sawa tu, mimi sili.
Tumia bwana, tumia.
Sasa yeye anaona sasa nini?
Tumia.
Mke kula ni makosa. Siache tu nile.
Hizo sheria zenu.
Mimi sili sasa, muda basi. Mimi sili.
Rafiki yangu wewe tumia basi, usijali.
Mimi tena.
Achana naye, wewe si Mkristo, achana naye yale. Yeye mwenyewe anajuana na dini yake huko.
Mimi sili.
Tumia ndugu yangu, tumia. Mimi mwenyewe hapa nimeshaenea.
Sawa.
Daku yote yenyewe nilikula yote naisha yote.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. We naye unakia tu mwendo kule saa mwenyewe.
Wewe umeingia ambaye umeandika.
Maana wao waoni ka depo asubuhi ndio ningana nalamuka.
Lakini hao makafiri wanitafutia nini mimi jamani? Wamenishinda kwa kila kitu, mpaka wameamua kunitafutia hapa mlangoni, si ndio? Hao makafiri lakini wanataka nini kwangu? Sasa mimi hii bangi ndaivuta sasa.
Eh?
Hii bangi ndaivuta.
She we ndio utavuta bangi we she.
Ndiyo mimi ndavuta hii bangi.
Ashe. We ndio uvute bangi.
Hii bangi mimi naivuta.
Ashe we ndio vuta. Vuta.
Nataka kunizoea kweli.
Utakuwa ukiwa unapata iko milambo hapo.
Asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam.
Kwema.
Kwema. Ndio natoka msikitini.
Ndio. Namuulizia Sheikh Pakistan yupo?
She Pakistan yuko ndani.
Yuko ndani?
Yuko ndani anavuta bangi.
Wewe. Yuko ndani anavuta bangi.
Kwani unauliza tena majibu?
Astaghfirullah. Sheikh Paki.
Naam.
Njoo.
Subiri kidogo navuta bangi hapa.
Kwa sikia.
Unasema nini?
Naomba msubiri kidogo navuta bangi.
Anavuta bangi kweli?
Kwani unaniuliza?
Namalizia malizia kuvuta bangi hapa.
Astaghfirullah. He.
Malizia hayo na mambegu yote ukule.
Shehe wangu, karibu. Asalamu alaykum shehe.
Siwezi nikakubali salamu yako. Shehe wangu. Kwani ndio kitu ambacho nakifanya, unavuta bangi?
Ndi?
Wewe mwalimu wa madrasa ambao unawafunza watoto kule msikitini, tena wewe ndio unavuta bangi. Na hayo ndio makosa ambayo unakatazia watoto.
Hapana, nilivuta bangi mimi, nilivuta bangi.
Na unafurahi umevuta bangi ya?
Atakosa
Ili swala mimi silikali chini, kwenda kulipeleka msikitini kule na nitawaambia mashehe wote kule.
Kama nimevuta bangi.
Watalifanyia kazi, umevuta bangi.
Ina maana kuvuta bangi ni makosa shehe?
huko asikia amewekwa kuuliza.
Kwani unajua kwa kuvuta bangi ni makosa? Shehe wangu. Wewe mwalimu wa watoto unawafunza watoto mambo mabaya na mazuri, ila wewe ndio wa kwanza kuja kufanya mabaya.
Maana mimi nilivuta bangi hapa mlangoni hapa. Walikuwa wanaandika bangi.
God have mercy upon us.
Si mimi natoka huko msikitini. Alafu mimi naona wanaandika bangi. Makafi ndio waliandika bangi, waliandika hii bangi. Sikabidi mimi nifanye nini? Nivute hii bangi iliandikwa mlangoni, mimi niivute. Kwani ulikuwa unaza bangi gani wewe?
Kwani anaongea ndio hivyo?
Ndio hivyo, kwani wewe ulikuwa unawazia nini kuvuta bangi gani sasa?
Wewe usiniambie kwa anavuta bangi wewe.
Sasa ilikuwa inaandikwa na ndio alikuwa anavuta.
Sasa kuharibia watu somo zao tu.
Karibu ndani shehe tuongee.
Ah, sina hata muda wa kukaa. Kwa upuuzi kama usiwezi nikakaa.
Ina maana nilikuwa napita pita kama treni tu. Sawa tu shehe wangu. Mchana mwema.
Kuna bene nayo. Ifo au mnaachia bene nayo. Njala ilikuwa anamukia hivi asubuhi tu mtu ukipiga tu inaingia mkinywa. Ulamuka ndio kwa njala inakujaka.
Asalamu alaykum.
Wangu. Ni sio Pakistan.
Habari za mchana.
Salama alhamdulillah inshallah barakati.
Sasa mbona hujafika msikitini?
Msikitini njoo nilikuwa nishaanza kule. Njoo tunakutana na wewe hapa hivi nikasema nikuchunge.
Mchunge si ndio?
She. She huko anigusa, huko anigusa. She
Mimi ni kaka yako si ndio?
she.
Inshallah.
Kati.
Ndio tabia yako hii si ndio?
She
Ina maana wenzako huko msikitini wanasali, wewe uko hapo umefuturu tu. Tena kwa muda wa saa 6.
leo walisema she msikitini wewe usinipokei.
Funga kinywa chako. Eti shehe. Nini?
Ufyeto usinipokei. Wewe vyako vingapi venye mimi nafunga? Vyako vingapi venye mimi nafunga?
Ni nini?
Bifyete uko na bahati juu kwa lala mwako. Ningekuwa nisha kuchongea kwa she. Nyama. Wewe ile siku kwa baskati unaenda chunga, chunga.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Chunga. Ile siku kwa baskati nikakuona ukasema mimi nitachopeka kwenye mfuzi, kwenye mchuzi. Wewe sikukonaka. Sikukonaka tena nyama nguruwe. Ukasema eti fyoto kafyo nyonyoko.
Astaghfirullah.
Ukasema eti nitachopeka tu kwenye mfuzi, kwenye mchuzi. Wewe sikukuona. Fia hapo ndio sisemi.
Sasa nikwambie, iwe siri yako.
Siri yangu mimi.
Iwe siri yako. Na mimi nikuwekee siri.
Sasa hivi mimi na wewe nani kafiri?
Sisi wote ni makafiri.
Kwa kuwa tulifuturu fresh.
Naomba kidogo pale. Naomba kidogo cha kwanza.
Mimi nikupe hapa.
Usinikatie ndugu yangu, humu mko viazi.
Tuanze kwanza viazi ndio vinasibishaka.
Tuanze kwanza hiyo. Hii tuanze kwanza hiyo, tukimaliza, alafu tunaingia kwa mengine tunamaliza.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Shehe umenishtua. Hebu ni.
Mashe, mbona leo Ijumaa tunaona msikitini kulikoni? Kulikoni?
Tulisalia tu nyumbani.
Wewe msalia nyumbani.
Tuliona muda kutoka nyumbani mpaka msikitini kule, tutakuwa tumeshachelewa.
Najua kuwa leo mmepitwa, mafundisho ya leo ni mazuri.
Nani tena wewe?
Sheikh Abduli. Ah? Mashe. Si andazi.
Andazi.
Ina maana hii ndio mwendo ambao mnaendeleza kila siku.
Hapana shehe wangu.
Hey. Yaani tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza mwanzo. Hii ndio kitu ambacho mnakuwa mnakifanya kila mchana. Na alafu mida tu ya kufuturisha eneo ni nyinyi ndio wa kwanza msikitini mmeshajipanga kwenye hema.
Mimi hapana.
Na mimi
Shimona mnamkufuru Mungu.
astaka.
Chambueni kwa kati ya yale ambayo mmelifanya hapa ndio vitu ambavyo vinamshirikisha Allah.
Lakini shehe wangu.
Na ni makosa.
Sasa shehe wangu, tutalipia.
Utalipia kitu gani wakati umeshafanya upuuzi?
Upuuzi gani?
Usibebani ubishi na shehe.
Na mnajua kwa tumeambiwa sisi. Dini yetu inatuambia wa kufanya makosa kama haya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake zote zinavunjika, na tena kwa kufanya ile afute ili. Je, kati yenu nyinyi kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufuturisha wa maskini 40 kwa siku 31?
Unataka nihombe wewe. Unataka nihombe.
Kwani sisi ndio Waarabu wenyewe?
Hizo hela mimi sina.
Ogota kwanza vya kwako.
Nini?
Mashe nawapa pole sana.
She, mimi nilianza kufunga kwanza le mpaka hivi.
Amna. Yaani ndio kitu mnakifanya.
Hapana, kitu gani sisi?
Ila tambueni kuwa unajua si Waislamu tunapata muda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na afu hizi siku za mwisho mwisho hizi inakuwa ni siku mbaya sana. Usipokuwa na imani na Mungu wako unaanguka, na ndio maana kimewaangusha.
Hakika.
Lakini shehe tusamee. Hatutarudia.
Iwe siri shehe. Leo kwangu, kesho kwako, nkuki kwa binadamu, kwa nguruwe nkuki.
Jamani. Wametushika. Tena makosa yako wewe. Makosa mara pili. Tena ya mandazi. Fanya tunaenda kidogo.
Mimi siwezi kukupa. Ulikuwa nilitaka kukupa juu siendi nichongee. Sasa tuisha banyo nikupe ngine nini?
Sasa hivi na mimi
Wewe kula vyako viazi.
Naomba kidogo.
Wewe hauna viazi.
Sunipe.
Usichunge ni kwa
Shehe huyo. Naomba kidogo. Ndugu yangu. Sawa.
Twende ukutanuni vita viazi.
Si Hadija shehe wangu.
Hadija. Kitu gani unafanya hapa sasa hivi? Sasa hizi wazee wangu. Hatuna haja salamu yako bwana.
Tulikuwa na msikitini tunasali kipindi cha mchana hii Hadija.
Mtume ya Rabbi.
Tena guests. Alafu anafunga kwenye swaumu.
Wewe usikuwa unaonekana mtoto mtulivu kabisa. Eh? Kwa nini usingejisikilia jinsi ulivyo? Ama kweli sio rahisi leo. Na isitoshe mama yako ndo mshauri. Eh? Akisikia umekuwa huku. Ah.
Watoto wanawake wa Kiislamu mnatuaibisha, mnatuaibisha Waislamu, mnatuaibisha. Watu watatuchukulia vipi mitaani? Watu watatuona vipi? Alafu tena umekosea kafu ndio unatembea naye. Kafu. Ingeosha vizuri ingekuwa ni Muislamu mwenzio basi. Shehe wangu, ili kitu inabidi tuilikomeshe.
Ndio. Inabidi nifike kwa wazee wa kanisa.
Na mshauri pia mama yake ajue.
Nini? Unataka nini? Unataka msamaha kwa ile ambayo umelifanya hapa?
Mashe, lakini usiambie mama.
Uko unaonekana mtulivu. Adija ukiambiwa kitu tunatimiza.
Shehe wangu tuondoke.
Ila hatima yake nini?